Kwanza kabisa kujipanga kwetu, nafikiri umeona uzinduzi. Kwa kawaida uzinduzi unaita press conference kwenye boardroom, unaongea na waandishi wa habari. Sasa sisi tunaona ule ni wa kinyonge. Msimu wetu wa soka tumesema ni msimu mpya wa soka la kibabe. Na ni wapi tena kama sio DSTV? Kwa hiyo na uzinduzi tumetaka uwe wa kibabe. Nafikiri leo umeona tuna bonanza hapa, timu tatu, timu ya Veterans, timu ya DSTV na timu ya Bongo Movie. Na zote zina sababu. Sisi DSTV ni wenyeji. Veterans tumeona tunazindua msimu wa soka, nini kimoja ambacho tunaweza kukifanya ambacho ni kizuri kwa jamii. Hawa veterans ni wachezaji wa zamani wa timu ya taifa na vilabu vikubwa nchini. Kipindi wanacheza wao kulikuwa hakuna opportunities. Ni kipindi ambacho timu zilikuwa hazina pesa, kulikuwa hakuna YouTube wala internet wala Instagram. Kwa hiyo wao hawakupata zile opportunities ambazo wachezaji wa sasa wanazo. Kwa ukiangalia hata masuala ya kipato, wachezaji wa sasa wanalipwa mishahara mizuri, kuna udhamini, kuna kuonekana, kuna kuwa ma-influencer, mabalozi wa makampuni. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona ni muhimu kuwashirikisha hawa, kwanza kuwaleta kwa ajili ya afya, kucheza, lakini pili furaha, lakini tatu kutoa opportunity. Waandishi wa habari kama leo mnawaona, mnawakumbuka, wanapata moment na wao za kubadilishana mawazo, lakini pia possibilities za kuweza kuwa ma-influencer kwenye makampuni kwa sababu wana majina makubwa. Kwa tumeona hii ni kitu kidogo kizuri na kitafaa. Lakini cha pili, mpira ni swala la watu wa mpira. Sasa tunazindua msimu wa soka bila na waandishi peke yake, bila kuwa na watu wa mpira. Kwa hiyo ndio maana wapo. Timu ya Bongo Movie kama unavyofahamu, sisi kwenye DSTV platform sekta zote zipo: filamu, michezo, mziki, habari, mambo kadha wa kadha, urembo, fashion. Kwa hiyo tuliona jamaa zetu wa filamu nao waje kwa sababu ni wanafamilia. Kwa ndio sababu ya kuzindua. Sasa nikija kwenye swala lako, msimu huu utakuwa tofauti sana. Kwanza zile ligi zote za Ulaya zipo ndani ya DSTV, lakini usisahau mpaka mashindano ya CAF. Nafikiri uliona msimu uliopita yote yalikuja. Tena ukizingatia safari hii kwenye CAF competitions especially Champions League, kuna timu zetu za nyumbani, kuna timu itaanza kwenye preliminaries round na kwenye timu nyingine itaanzia kwenye round za mbeleni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Watanzania wanapenda kuwa kwenye stage hiyo ya kimataifa. Lakini safari hii mechi zote hizi zitatangazwa kwa lugha nne. Kwa kutakuwa kuna Kiingereza, kutakuwa kuna Kiswahili, lakini kutakuwa kuna Kiportuguese ambacho ni Kireno na Amharic ile lugha ya Ethiopia. Kwa hiyo utakuwa una uchaguzi wenyewe wa kuchagua. Lakini zaidi ya hapo, wanahabari au watangazaji mashuhuri wote nchini kutoka kwenye media house zote ndio watakuwa wachambuzi na watangazaji kupitia DSTV. Kwa hiyo unaweza ukaona una options zote, lakini una watangazaji mahiri, una lugha za kuchagua unazozitaka wewe na ni ligi zote. Yeah.
30 za kipindi cha kwanza zimekamilika.
Okay. Kwa hiyo ligi zote kama nilivyosema mwanzo zitakuwa ndani ya DSTV, na maana Serie A, Champions League, UEFA Champions League, Europa League, lakini Europa Conference League, bila kusahau FA Cup na League Cup. Lakini zaidi ya hapo kama nilivyosema tunakwenda kwenye World Cup. World Cup time zone ya kwetu na Qatar ni ile ile. Kwa mechi zitafanyika time ile ile ambayo Qatar na huku kwetu. Lakini mechi zote 64 utaziona ndani ya DSTV. Matangazo yatakuwa kwa lugha hizi nne. Kwetu sisi tunajivunia watangazaji wote na wachambuzi mahiri wako upande wetu. Kwa hiyo sasa tunawaambia wateja wa DSTV waanze na siku ya tarehe 30. Charity Shield, Liverpool against Manchester City. Nafikiri umeona usajili. Liverpool wamemtoa Sadio Mane lakini wameleta chuma kingine, Nunes. Watu walicheka juzi kwenye pre-season, jamaa amekosa magoli ya watu, mechi iliyofuata akapiga manne. Manchester City wameclear kina Raheem Sterling lakini wameingiza Haaland. Tunamjua yule mjamaa alivyo mbaya. Arsenal amefanya signing za kufa mtu. Ukienda upande wa Man United ambao tunawaona wakiwa under Erik Ten Hag kwenye pre-season kampiga Liverpool nyingi tu na bado wanaendelea kusign.
Ukienda kwenye Tottenham Hotspur wamesign wachezaji wazuri kweli kweli. Kwa hiyo ligi inategemea kuwa na ushindani mkubwa kweli, kiasi kwamba mimi binafsi naamini haitokuwa tena kati ya Liverpool na Manchester City peke yake, lakini kuna Chelsea wamefanya signing nzuri, Tottenham Hotspur, lakini Arsenal pia nao wamejipanga vizuri. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kukosa. Tuanze tarehe 30 kwenye Community Shield, alafu twende kwenye ligi zitakapoanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.